Wasibebe mazao yangu, wasibebe mpunga wangu. Tena wanapita wenye miguu iliyovimba. Nakupa habari hii, hata waliofanya hivyo, tangu umefanya, unaonaje? Ulishanunua ndege? Tangu umeweka uto tu vitu unatuweka weka, ulishanunua gari? Hata hiyo gari uliyonunua inawezekana kwa uto tu vitu, unaonaje? Inaweza kawa scrap. Waliotumaini waganga wa kienyeji na wengine wakachanjwa na chale. Mama akavua nguo wakamchanja kuanzia tumboni mpaka huku juu, akageuka mpaka mgongoni, makalio yote yakakatwa katwa. Na wengine hapa, hata kabla tujaja kwenye kambi, kuna wengine walishachanjwa. Na wakati fulani naweza nisikuseme sana, kuna mwingine unafika mahali unakata tamaa, wengine mashingo yao yanachale, wengine wameweka mpaka chini ya ulimi, wengine wamepewa wameweka kwenye nyumba zao, matumaini yaliko. Wengine wameweka kwenye maduka yao, eti navuta wateja. Wengine mpaka wameweka sehemu zao za kazi ili waweze kufanikiwa. Mama mmoja akawa anahadisia kama nilivyohadisia na kwingine, anasema tatu tumekaa, anasema je, mama nafuu niwe nauza nyanya kule kwa mume wake tajiri, maduka makubwa, magari, anakula mara tatu kwa siku na milo midogo midogo katikati. Na hata mama ukimuona akiwa anatembea ni binadamu, akipita unasema mwanamke amepita hapo. Achana na sisi karungu, yeye mtu akipita ni kama tu ni unyasi umedondoka toka juu kwenye nyasi, hata hajulikani. Yesu atusaidie sana yaani jamani. Yule mama nafuu nikauze nyanya kuliko mama, kuna nini? Anasema mume wangu kila anachoniwekea kimetosha. Eti yeye mtoto akinyonya baadaye anakipa kikitu fulani kinanyonya na chenyewe, halafu anaosha na maji ya moto, anakipa tena kinanyonya, na kinavyonyonya kule dukani, nakwambia maisha yanasonga mbele. Anasema nimechoka, nataka niende nikauze hata nyanya, nimechoka. Wewe unanyonyesha nini nyumbani mama? Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha Bwana. Wale wote wanaoenda wanaishi kwa sababu ya waganga wa kienyeji katika nyumba zao, katika biashara zao, kwa ajili ya mahusiano ya ndoa yake, kwa ajili ya kumpa mume wake, kwa ajili ya kumpa mke wake, kwa ajili ya kufanya chochote. Neno la Bwana linasema hakuna amani kwa hao, hakuna tumaini kwa waganga, ila amelaniwa. Maana yake ni nini? Huna baraka katika maisha yako. Utaona umefanikiwa, lakini ndani yake hakuna baraka. Wengine wanaenda kuchukua madawa kwa sababu ya masomo eti kwa watoto wao, wengine kwa sababu ya vyeo vyao, ili cheo kisiondoke, ili cheo kiendelee kusimama. Ninakwambia hakuna tumaini kwa waganga wa kienyeji, tumaini kwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Yatosha jangwani. Yatosha jangwani. Tena wengine hapa unavyoona tumekaa hapa kanisani, wamewafunga watoto wao kwenye viuno, mara funguo imekaa huku chini, na wengine hapa wa baba mara wameweka kwa pani. Na hivi viuno usione vingine vimepanda juu, vingine vimeshuka, kila kiuno kina siri yake. Hebu nipungie mkono niambie kwa jina la Bwana, haleluya. Punga mkono. Amen.
Wako hapa, wako hapa. Na ukishaanza mfano kujikoboa, unaelekea kuwa mganga wa kienyeji. Huwezi ukabadili ngozi yako, unaelekea kuwa mganga. Maana umeona Mungu alishindwa, ila anayeweza ni wewe. Na wale wote wanaovaa vibaya vibaya. Jana tulipita na shemasi wangu. Yeah. Shemasi yuko. Yeah. Alifikiri sikuona, nilipiga jicho hivi, jicho likaanza. Ana siri huyu, anajua. Walivyotuona tu tumepaki mahali wakafikiri tayari. Wateja hao. Rafiki, walikuja wengine kama kumbi kumbi na maneno mengi. Kwa hiyo Yesu tu alitunusuru, na nikamwambia huyu jamaa, washa pikipiki haraka uondoke. Na wale lazima wanatembea na nguvu za mapepo, wana nguvu toka kwa waganga wa kienyeji, washindwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani hata kama huko humu rafiki, ukutane na Yesu. Naomba soda sijui nini na nini. We, mwingi, nipe na hela. Mimi hela naitoa wapi? Wiki nzima niko kwenye kazi. We! Haleluya Bwana. Ah, wewe waache. Luhafwe SLP motoni. Safi kabisa. Wewe rafiki unatembea na tunguli, uma na kanisani, una hirizi. Tena wengine hata kabla mjaamka umeweka na huku na sali. Ninakupa habari mbaya, ulikosea mlango. Unasali na huku umefunga. Si nafuu sisi ambao tulichanjwa chanjwa zamani na zilishaisha. Ukiniona hapa kwenye uso wangu unaona chana. Lakini na mimi waliweka na niliwaambia kule, na mimi kwa kweli Pastor Shija shemeji yangu, ningekuwa mganga hata we 18 labda ungeingia. Ningewanyosha watu, ningetengeneza pilipili na ningekuwa na wapaka pasipo pakika. Allah! Na ningekwambia leta jogoo watatu warefu kuliko mimi. Kama wapo ungetembea nchi nzima. Ukisha mkosa na kuambia katafute mbegu ya kisukuma yenye vidole viwili na kidole kimoja juu. Ungehangaika, nimekosa haya. Maana wajinga ndio waliwao. Kwa sababu huyo jogoo umemkosa, nadhani mapepo yatakubali milioni 3 kulingana na jogoo huyo. Ungehangaika uze mpunga na nini ulete, ningekunyosha dawa yenyewe pilipili na mavi ya mbwa. Tena wengi ningepaka tumboni. Hebu punga mkono nione kama uko hai mchana wa leo kwa jina la Bwana. Angalau uko na mimi. Rafiki, unaweka matumaini yako kwa mwanadamu. Tena yule unaenda kwake kwanza haogi. Waganga wengi wanaogaka. Unampa na tumbo mwanamke. Mbibi anakucha hazijawahi kunyo. Hivi rafiki, mbona kama una changamoto sana? Na niko naongea na wewe hapa. Na wengine mumeacha nyumbani, unajua ulikoweka. Na wengine mumeweka kwenye biashara zenu, mnajua mlikoweka. Na wengine mumeweka kwenye magunia yenu ya mipunga, mnajua mlikoweka. Na wengine mumeweka kwenye ng'ombe, mnajua mlikoweka. Anayemtegemea mwanadamu amelaniwa. Familia yake yote ni baraa. Ufundi wake wote ni zero. Hakuna chochote kinachoweza kupatikana kwa matumaini kwa mwanadamu isipokuwa kwake Yesu Bwana wa mabwana.
Waliotegemea waganga waliishia pabaya. Na mimi ningekuwa nimeshakuwa tajiri kama ningekuwa mganga. Na kama ningekuwa mganga mbinguni nisingefanya. Kwa yani niende kufanyaje? Ningewanyoosha. Ukifika tu na kusoma psychology, huyu anahalisha. Ukifika kwanza ni furajili rafiki. Na wale rafiki hawalali njaa, watoto wao wanasoma shule nzuri, wanakula nyama nzuri nyumbani. Kama ni liganga lijanja, kama waganga wa Kisukuma, wengine wamo waganga wa Kisukuma wajanja wajanja, linanunua mashamba, lina ng'ombe nyingi huko huko Rubaga na nini. Wewe tu na meno umeanika na yebo yebo imeanza kuchanika huku mbele, unaenda naomba niwekee huku. Wengine walienda ramba ramba wakaramba vyote, ramba leta hapa. Mwanamke anakuja na machozi, ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa ramba ramba. Amefanyaje? Ameramba. Umenyooshwa, huna adabu. Nikutie moyo rafiki, mume mnyenyekevu anapatikana kwa Yesu. Ukitaka anyenyekee awe mtulivu, mwambie Yesu. Mali nzuri yenye amani na mibaraka inapatikana kwa Yesu. Ugonjwa uliotibiwa vizuri kabisa na kabisa, rafiki, tabibu wetu ni Yesu Kristo. Mbona wengine walioenda kwa waganga waliishia pabaya, na watoto wao wengine walifariki. Wengine wametumaini utajiri wao walionao, lakini tumaini hutoweka mali zinapoisha. Usiweke tumaini kwa vitu vinavyopita. Wewe hapa tulikuwa tunaita hapa wito mchungaji, wenye ng'ombe watowe, wenye kuku waje, ila wenye mbwa muuzie nyumbani, mlete hela. Wenye mje hapa, wenye mahindi njoni. Mwingine anavyo kabisa, amekauka, na ninajua wengi wanaokauka kauka na huku anavyo kabisa vya kutosha na hajatoa. Kuna ishu ya waganga. Uwezo ukachukua vya waganga ukaleta kwa Yesu. Jaribu one, jaribu one. Jamani, wanakauka kama hawapo, nikiwaangalia ndani yake. Mali hizi rafiki zinapita tu. Watu wengine zilipoisha walichanganyikiwa. Aha. Wengine wanatumaini vyeo walivyo navyo, lakini kumbuka cheo kinaisha. Kuna watu humu kiangazi, mkiwa hata barozi wa nyumba kumi mnavyotesa. Unavaa buti halijafuliwa miaka 5, lakini mtu anakuwa msumbufu mpaka anataka alete usumbufu wa mitaani, alete na kanisani. Kwanza kanisa hili halina mambo ya siasa, tugusikie. Tunataka haki yetu. Una haki hapa duniani wewe? Pastor Kiumbu pale Tunduma watu walikufa tarehe 29 mwaka jana jamani. Mtu anatupia jiwe mwenzake risasi tumboni. Atupia jiwe risasi. Ya jamani, hii dunia watu mwenzake anacho, wewe unatupa jiwe. Na maneno, kichwa chako kama gari, analirusha. Tuone mwenye kichwa kama gari ni nani? Chini. Huna adabu. Kuokota tu. Nyumba nyingi zimebaki na machozi. Ujiingize kwenye siasa. Na ukishaingia tu kwenye siasa umekuwa mganga wa kienyeji tayari. Na we ni mchawi tunavyokuona. Maana lazima upambane ili ashindwe mwenzako we upite. Na roho ya ushindani yoyote inatoka kwa shetani. Na shetani ni baba yake na waganga wa kienyeji wanaopiga ramli na kuwadanganya watu. Waliotumaini elimu zao na maarifa walionayo, mwisho wameishia kwenye msongo na kuingia kaburini kabla ya wakati wao.